Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Naitwa Mwalimu Baraka Mbonaliba na leo ni Ijumaa nyingine ya kipindi chetu cha Uzima katika Neno. Karibu ufuatane na mimi kwenye mafundisho haya yanayokujia kila Ijumaa, na Ijumaa ya wiki hii Mungu ananipa kusema na wewe somo ambalo lina kichwa kinasema tofauti kati ya karama za Mungu na karama za Roho Mtakatifu. Tofauti kati ya karama za Mungu na karama za Roho Mtakatifu. Tumshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi hii ambayo ametupa ya kujifunza pamoja. Ni neema ya ajabu kabisa na ya tofauti ya kwamba Mungu ameweza kuniwezesha mimi na wewe kuwepo hapa kusikiliza na kujifunza kutoka kwenye madhabahu yake. Bwana Yesu, nakushukuru sana kwa sababu ya uaminifu wako. Wewe ni Mungu juu ya miungu yote, haulinganishwi wala haufananishwi. Umetupa nafasi tena hii ya kujifunza kutoka kwenye meza yako. Nasi Mungu tunakushukuru na kuliadhimisha jina lako. Roho Mtakatifu, kama ambavyo umekuwa ukitufunulia mafumbo magumu ya Mungu, karibu leo tena utufunulie mafumbo haya tupate kuelewa na maandiko, akili zetu zitumiwe na tuzidi kujizoeza kula chakula kigumu na tuache chakula cha watoto wachanga, ili tuukulie wokovu na kuishi maisha ya ushindi kama vile ulivyokusudia, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen, amen, amen. Amen. Kama nilivyokuambia, somo letu leo na kutafakarisha tofauti zilizoko kati ya karama za Mungu na karama za Roho Mtakatifu. Watu wengi sana tumezoea kusikia karama za Roho Mtakatifu na inawezekana kabisa na wewe ukiwa mmoja wapo unanitazama haujawahi kujua kwamba ziko karama za Mungu na ni tofauti na zile karama za Roho Mtakatifu. Na tutaanza kujifunza somo hili kutoka kwenye kile kitabu cha kwanza cha Wakorintho sura ile ya 12 mstari ule wa 4 mpaka mstari wa 6. Wakorintho wa kwanza sura ile ya 12 mstari wa 4 mpaka mstari wa 6. Na maneno ya Mungu yanasema, basi pana tofauti za karama, bali Roho ni yeye yule. Tena pana tofauti za huduma, na Bwana ni yeye yule. Kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote. Kwenye maandiko haya unaona nafsi tatu za Mungu zikitajwa na mgawanyo mbalimbali wa majukumu ambayo zinafanya katika mwili wa Kristo. Na unaona hapa ni wazi kabisa Biblia iko ukianzia ule mstari wa 6 mwisho ametajwa Mungu Baba, ambapo anasema bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote. Na kwa hiyo katika utatu unajifunza ya kwamba Mungu Baba ndiye mwenye mpango mkakati wa kiutendaji katika ulimwengu wa roho, ndiye ambaye ana mawazo makubwa mapana ya mwisho ya kiutendaji katika ulimwengu wa roho, ndiye aliye na mpango kazi. Alafu najifunza ule mstari wa 5 ya kwamba yuko mwana ambaye kazi yake ni huduma. Kwa hiyo Mungu Mwana ambaye ni Yesu Kristo katika utatu, kwenye zile nafsi za utatu, yeye ni mtendaji, yeye ni mtekelezaji wa yale mawazo ya kimkakati au mpango wa kimkakati ambao Mungu Baba anauachilia au anataka ufanye kazi katika ulimwengu wa roho. Na ule mstari wa 4 ambao tumeanza nao, unaona anazungumzia habari ya Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu anatuambia ana karama, na karama tofauti au mbalimbali, na maana yake ni kwamba Roho Mtakatifu anavitendea kazi katika utatu vya kumfanikisha Mungu Mwana ambaye ni Yesu Kristo kufanya huduma au kutenda kazi za ufalme na kulingana na mpango mkakati ambao Mungu Baba amefanya. Kwa mfano, nitakupa mfano mdogo. Na mimi nina shamba na labda ninataka kwenda shambani, na shamba langu tuseme liko Kibaha hapa Pwani, mkoa wa Pwani. Na huu ni mpango ya kwamba kesho natakiwa kwenda shamba, na nina dereva ambaye ameajiliwa kwa ajili ya kuendesha gari ambalo natumia kwa mfano, na kwa hiyo ni kazi ya dereva kuendesha kuhakikisha kesho ninafika shamba. Mpango wangu ni kwamba kesho nifike shamba. Kazi ya kufika shamba hiyo ni huduma ya dereva ambaye ameajiliwa kwa mfano ili kunifikisha shamba. Na tutatumia gari. Kwa hiyo gari tutakalotumia ni kitendea kazi, na kitendea kazi hiki pengine hakijitegemei, kitahitaji kuwa na mafuta, kitahitaji kuwa na betri ili kiwake, kitahitaji kuwa na rejeta na vifaa mbalimbali vya gari ambavyo vitafanya gari iwe gari na iwezeshe kutupa hiyo huduma ya kufika shamba. Kwa hiyo kwenye mfano huu unaweza kusema huyu mtu ambaye ni bosi au mimi naenda kwenda shamba ni Mungu Baba ambaye Inatoa mpango mkakati ya kwamba kesho tunaenda shamba. Na dereva unaweza kumfananisha na Mungu Mwana ambaye ni Yesu Kristo, ambaye yeye kazi yake ni kutoa hiyo huduma ya kuhakikisha ninafika shamba. Na Mungu Roho Mtakatifu katika nafsi ya utatu, yeye anavitendea kazi. Gari ni mali yake, na hili gari hakikisha lina mafuta, na hakikisha lina betri ya kuweka umeme na rejeta, hakikisha liko vizuri. Hiyo ndio kazi ya Roho Mtakatifu, na ndio maana ana karama nyingi katika mwili wa Kristo. Kwa hiyo hii unaona jinsi ambavyo utatu unafanya kazi kwa kutegemeana, na kama umepitia masomo yetu yale ya nyuma yaliyopita utaelewa kwamba huu utatu ni nafsi moja. Kwa hiyo kitu kimoja au kazi moja utatu ikikosekana kwenye huu mpango mkakati wa Mungu, jambo la kiroho haliwezi kufanikiwa. Sasa kulingana na Biblia inatueleza wazi ya kwamba Roho Mtakatifu anavitendea kazi ambavyo ni karama, na hivi viko tisa. Vitendea kazi vya Roho Mtakatifu viko tisa. Ukisoma hii Wakorintho wa kwanza sura ya 12 mstari ule wa 4 mpaka mstari wa 11, maana yake ukiendelea pale tulipoishia mstari wa 6, mstari wa 7 anasema, lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Maana mtu mmoja kwa Roho apewa neno la hekima, na mwingine neno la maarifa apendavyo Roho yeye yule, na mwingine imani kama Roho yeye yule, na mwingine katika Roho yeye yule, na mwingine karama za kuponya katika Roho yule mmoja, na mwingine matendo ya miujiza, na mwingine unabii, na mwingine kupambanua roho, na mwingine aina za lugha, mwingine tafsiri za lugha. Mstari wa 11, lakini kazi hizi zote huzitenda Roho huyo mmoja yeye yule, akimgawia kila mtu peke yake kama apendavyo yeye. Kwa mistari hii, mstari wa 7 mpaka ule mstari wa 11 unatuonyesha kwamba katika Roho mmoja Mtakatifu ziko karama tisa. Na pengine umepita shule ya karama za Roho Mtakatifu, na siko hapa kurudia hizo karama za Roho Mtakatifu na kuzifundisha, lakini itoshe tu kukueleza kwamba hizi karama tisa tunazijua vizuri na kujifunza vizuri tukizigawa katika makundi matatu ya karama tatu tatu. Na kundi la kwanza ni kundi la karama tunazoziita karama za mafunuo. Kwa hiyo ukisoma hii mstari wa 7 hadi wa 11 utagundua kuna karama zimeitwa kupambanua roho au ufunuo wa roho, mwingine anaweza kaita. Kuna karama ya neno la hekima na kuna karama ya maarifa. Kwa hiyo karama ya kupambanua roho, karama ya neno la hekima, karama ya neno la maarifa, hizi zinawekwa kwenye kundi moja linaitwa karama za mafunuo. Lakini kuna kundi la pili ambazo zinaitwa karama za sauti, na karama za sauti nazo ziko tatu. Kuna karama ya ishara, karama ya kuna karama ya aina za lugha, na kuna karama ya tafsiri za lugha, pamoja na karama ya unabii. Hizi ni karama za sauti, karama ya aina za lugha, karama ya tafsiri za lugha na karama ya unabii inawekwa kwenye kundi la pili, ambazo ni karama tatu. Alafu kuna kundi la tatu la hizi karama za Roho Mtakatifu, nazo ni karama za kiutendaji, karama za kiutendaji au wengine wanaziita karama za nguvu. Na hapa unakutana na karama ya imani, karama ya uponyaji na karama ya matendo ya miujiza. Kwa pamoja hizi karama tisa ni karama za Roho Mtakatifu, karama za Roho Mtakatifu. Na kama nilivyosema, leo sikukufundisha kwa habari ya hizi karama moja moja, lakini siku nyingine Mungu akitupa nafasi nitakufundisha karama moja moja labda na jinsi ambavyo zinafanya kazi. Na hizi karama za Roho Mtakatifu ili ziweze kufanya kazi kwenye maisha yetu, kuna mambo muhimu ya kuzingatia. Na hapa nataka nikupe mambo kama 6 au 7 ya uelewa kwa habari ya karama za Roho Mtakatifu. Mambo 6 au 7 ya kuelewa kwa habari ya karama za Roho Mtakatifu ili zifanye kazi sawa sawa kwenye maisha yako. Jambo la kwanza, hizi karama zote za Roho Mtakatifu ni mali yake mwenyewe. Ndio maana Biblia inasema yeye anamgawia mtu kama apendavyo, kama apendavyo. Mstari ule wa 8 anasema, maana mtu mmoja kwa Roho apewa tena neno la hekima, mwingine neno la maarifa, apendavyo Roho yeye yule. Kwa hiyo anazitoa kama apendavyo, kama apendavyo. Ule mstari wa 11 anavyomalizia pia kwa habari ya hizi karama, anasema lakini kazi hizi zote huzitenda Roho huyo mmoja yeye yule, akimgawia kila mtu peke yake kama apendavyo yeye. Kwa hiyo hizi ni karama ambazo ni mali ya Roho Mtakatifu mwenyewe, na yeye huzigawa, huwapa watu kulingana na jinsi anavyopenda yeye mwenyewe.
Na hii ni muhimu, nitakapokuwa nakueleza pointi nyingine nitakueleza kwa nini hiki ni kitu cha muhimu sana. Lakini ni muhimu uelewe kwamba karama ni mali ya Roho Mtakatifu na yeye ndiye anazigawa, wanawapa watu kama vile ambavyo anapenda yeye mwenyewe kwa faida fulani ambazo anaziona zinatakiwa kuwepo katika mwili wa Kristo. Na jambo la pili ambalo nataka uelewe kwa habari ya karama za Roho Mtakatifu, watu wengi sana wanaomba karama za Roho Mtakatifu. Mtu anaomba karama ya imani, karama ya uponyaji, matendo ya miujiza, neno la hekima, neno la maarifa. Anaomba, anafunga labda na kuomba ili apate hizi karama, na mimi nafikiri ni sahihi, lakini nafikiri ni sahihi zaidi kuomba uhuisho wa karama za Roho Mtakatifu ndani yako, na Roho Mtakatifu akusaidie kujua ni karama gani zilizoko ndani yako ili ziweze kuhuishwa na zitende kazi katika mwili wa Kristo. Kwa sababu kulingana na maandiko hauwezi kuwa na karama za Roho Mtakatifu kama Roho Mtakatifu hayuko ndani yako. Kwa hiyo unapopokea Roho Mtakatifu kwa kiwango cha kwanza cha Roho Mtakatifu ambacho ni ubatizo, tayari Roho Mtakatifu anakuwa ndani yako. Na kama yuko ndani yako, anakuja na package, anakuja na box la karama zake zote tisa. Kwa kimsingi, kama unaomba karama za Roho Mtakatifu, unaomba kitu ambacho tayari unacho, kiko ndani yako. Ni vile tu hakijahuishwa, kimelala, kimesinzia. Kwa hiyo maombi sahihi zaidi nafikiri ni ya kuomba kuhuishwa karama za Roho Mtakatifu, na zinavyohuishwa Mungu akupe macho ya rohoni kujua ya kwamba una karama gani na inafanya kazi kwa muda gani, kuliko kuomba karama za Roho Mtakatifu. Kimsingi unacho, ni moja ya zawadi ambayo Mungu anakupa unapompokea Mungu na Roho Mtakatifu anapokuja ndani yako, tayari karama zinakuwa ndani yako. Kwa hiyo omba uhuisho, omba kuonyeshwa ni karama gani ziko na zitiwe nguvu ili zitende kazi, kubadili namna yako ya kuomba. Lakini jambo la tatu ambalo nafikiri ni msingi sana, karama za Mungu hazisigani, haziwezi kutofautiana. Kwa hiyo zote Biblia inasema tunapewa ili kujenga mwili wa Kristo, ili kufaidiana ndani ya mwili wa Kristo. Kwa hiyo haiwezekani mtu mwenye karama ya neno la unabii akapishana na mtu mwenye karama ya uponyaji au ya karama ya matendo ya miujiza au karama ya kupambanua roho, haiwezekani, au karama ya tafsiri ya lugha. Kwa hiyo ukishaona kwenye mwili wa Kristo karama moja inapingana na karama nyingine, ujue kuna shida imeingia. Na hii iko, mpendwa mtazamaji, ukiangalia makanisa mengi, vikundi vingi vya fellowship, unakuta kuna makundi mawili katikati ya hivi vikundi, na hawa wote wanaamini katika karama za Roho Mtakatifu, na kundi jingine nalo linaamini katika karama ya vipawa vya Roho Mtakatifu, na wote wanagombana, wanasigana, wanapishana, na kunakuwa na mgawanyiko katika mwili wa Kristo. Ukishaona hivyo, ujue tayari adui amepanda kitu, kwa sababu karama always zita harmonize, muda wote zitaongea na zitaelewana na zitajenga mwili wa Kristo zaidi kuliko kuleta mafarakano. Mkiona mafarakano, ni muhimu mkaanza kuomba toba mapema na kuangalia ni wapi mmeanguka ili mkarekebisha. Jambo la nne ambalo nataka ujue kwa habari ya karama za Roho Mtakatifu ni kwamba mtu mmoja kwa mapenzi ya Mungu na jinsi apendavyo Roho ye yule, kama Biblia inavyosema, anaweza kapewa karama zaidi ya moja. Unaweza kuwa kuna manifestation, kuna udhihirisho wa karama zaidi ya moja kwa mtu yule yule mmoja. Kwa hiyo inategemeana Mungu amekubebesha huduma ngapi ndani yako, kwa sababu kitakachoamua uwe na karama ngapi ni huduma ambazo Mungu amekupa na nini Mungu Mwana anataka kukutumia kwa wakati huo kwa kazi yake. Na kila kazi ambayo Mungu anaweka, huduma Mungu anaweka ndani yako, inakuja na package ya karama za Roho Mtakatifu. Kwa hiyo si vibaya wala si kosa kuwa na mtu mmoja na udhihirisho wa karama zaidi ya moja kwenye maisha yake ya kiroho. Na hivyo ndivyo ilivyo. Ukiangalia ile Wakorintho wa kwanza sura ya 12 mstari wa 31, Biblia inasema, sura ya 12 Wakorintho wa kwanza sura ya 12 mstari wa 31, Biblia inasema, takeni sana karama zilizokuu, hata hivyo na waonyeshe njia iliyo bora. Kwa hiyo unaweza kutaka karama zilizo zaidi ya moja zilizokuu, hata hivyo na waonyesha karama iliyo bora. Sura ya 14 mstari wa 12 wa Korintho hiyo ya kwanza inasema, vivyo hivyo na ninyi, kwa kuwa mnatamani sana kuwa watu wenye karama za rohoni, karama za rohoni, takeni kwamba mzidi sana kuwa nazo ili kulijenga kanisa. Kwa hiyo unaweza ukawa na karama zote tisa au ukawa na karama baadhi, inategemeana. Na kulingana na ile wa 12 mstari wa 31 tumesoma, kuna karama ambazo ni mama, kuna karama ambazo ni mama. Ndio maana anasema takeni sana karama zilizokuu. Kwa hiyo kuna karama ambazo ni mama, ukiwa nazo zinakuwa ni msingi wa karama nyingine za Roho Mtakatifu. Na hii ni muhimu sana. Na jambo la tano ambalo nitaka ulijue ni kwamba Njia iliyo bora zaidi ya kutumia karama za Roho Mtakatifu ni kwa kupendana. Upendo unafanya karama za Roho Mtakatifu zifanye kazi kwa pamoja. Ile sura ya 13 wa Korintho wa kwanza mstari wa kwanza hadi wa 13 wote unaeleza hilo. Kama hakuna upendo, basi hata karama za Roho Mtakatifu ni kazi bure. Kama sina upendo, hata ni kazi bure. Kwa hiyo karama za Roho Mtakatifu zinafanya kazi kwa pamoja na kwa kufaidiana kwa mwili wa Kristo pale ambapo upendo unatawala. Na hii ni muhimu kwa sababu pasipo upendo watu huchukiana, pasipo upendo watu huwa na magomvi, pasipo upendo watu hawaelewani, kila mtu anataka kujenga kwa fito yake. Lakini upendo ukiwepo, Biblia inasema upendo husitiri, upendo huvumilia, kwa hiyo hauhesabu mabaya. Maana yake ni kwamba hata kama mtu anakosea ataonywa kwa utaratibu, hatatengwa, hataonekana hafai, hataonekana mzushi, na hata kama hayo yote yapo, lakini atatulizwa kwa jinsi ya upendo, na kwa namna hiyo mwili wa Kristo utajengwa. Jambo la mwisho ambalo nataka nikueleze kwa habari ya karama za Roho Mtakatifu ni lile ambalo tunaliona kwenye Warumi sura ya 11 mstari wa 29, kwamba Mungu Roho Mtakatifu akishakupa karama zake, Biblia inasema hajuti na wala hazitangui. Hajuti na wala hazitangui. Biblia inasema hivi kwenye Warumi sura ya 11 mstari wa 29. Warumi sura ya 11 mstari wa 29. Waraka wa Paulo mtume kwa Warumi sura ya 11 mstari wa 29. Biblia inasema hivi. Biblia inasema namna hii, 11 Warumi mstari wa 29. Biblia inasema kwa sababu karama za Mungu hazina majuto. Karama za Mungu hazina majuto wala mwito wake. Kwa sababu karama za Mungu hazina majuto wala mwito wake. Biblia ya Kiingereza ile neno hazina majuto imetumia neno irrevocable. Irrevocable, haziwezi kuwa revoked. Ni neno la kisheria, na neno lenyewe la kisheria, kitu ambacho kinaweza kuwa revoked ni kitu ambacho kilikuwepo kisheria, sasa kinatanguliwa kisheria. Sasa Biblia inasema karama za Roho Mtakatifu haziwi irrevocable, hazitanguliwi, na wala Mungu hajuti anapokupa hizo karama, hazina majuto na wala hazitenguliwi. Na maana yake ni hii, kama ulikuwepo kwenye mfululizo wa somo la wiki iliyopita ambalo tulikuwa tunaongelea habari ya kumkufuru Roho Mtakatifu maana yake nini, sasa unaweza ukanielewa zaidi. Nilikufundisha baadhi ya vitu kutoka kwenye ile Waebrania sura ya 6 mstari wa 4 hadi wa 6. Ngoja nikusomee pale tukizungumza kwa habari ya kumkufuru Roho Mtakatifu. Waraka kwa Waebrania ile sura ya 6 mstari wa 4 hadi wa 6, moja ya vitu ambavyo anazungumza kwenye vile vigezo nafikiri 4 au 5 nilikupa vya kumkufuru Roho Mtakatifu. Anasema mstari wa 4, kwa maana hao waliokwisha kupewa nuru, angalia, na kukionja kipawa cha mbinguni, angalia, na kufanywa washirika, kufanywa washirika, kufanywa washirika wa Roho Mtakatifu, na kulionja lile neno zuri la Mungu na nguvu za zamani zijazo, wakaanguka. Baada ya hayo haiwezekani kuwafanya upya tena hata wakatubu. Kwa hiyo unaona, nikakwambia siku zile kufanywa washirika wa Roho Mtakatifu na kuonja kipawa kizuri cha Mungu ni kupewa karama za Roho Mtakatifu za zikafanya kazi ndani yako. Sasa anaposema hapa kwenye sura ya 11 mstari wa 29 wa Rumi ya kwamba karama za Mungu hazina majuto na wala hazitanguliki. Mungu hazitangui, akishakupa hazitoi kwako kama Biblia inavyosema. Maana yake ni kwamba Mungu akishakupa karama zake zikawekwa ndani yake na mwito wake ukawekwa ndani yake, hawezi kuziondoa. Ni kanuni ambayo amejiwekea. Akikupa karama ya uponyaji hataiondoa, inabaki kuwa karama ya uponyaji. Akikupa karama ya matendo ya miujiza hataiondoa, inabaki kuwa kwako karama ya matendo ya miujiza. Akikupa karama ya imani, akikupa karama yoyote atakayokupa, ya tafsiri za lugha au aina za lugha, Mungu haiondoi, hazina majuto. Kwa hiyo haziondolewi, sio revocable. Na wala mwito wake pia sio revocable. Sawa na Mungu akikuita haondoi wito alioweka kwako. Sasa wengi sana ambao wamepokea hizi vipawa na karama za Roho Mtakatifu wameanguka dhambini wakamwacha Mungu. Sasa wana Waebrania anavyosema, anasema wanakuwa wanamsulubisha mwana wa Adamu mara ya pili. Kwa nini? Kwa sababu Mungu amewaamini, akawapa karama, akawafanya washirika wake, wakaonja kipawa kizuri cha neno la Mungu na wakamwasi Mungu. Sasa wakimwasi Mungu, Mungu ataondoka, Roho Mtakatifu ataondoka moyoni. Lakini karama alizokupa ni zawadi. Zawadi haiondoi, inabaki kuwa kwako. Si ndio utaona kuna watu ambao walianza vizuri na Mungu, walikuwa ni watumishi wazuri, wanaponya wagonjwa kwa kutafuta nguvu za Mungu, na baada ya muda wakakengeuka, wakaacha. Wakiacha wataendelea kuponya wagonjwa na miujiza tutaendelea kuiona, lakini ukweli ni kwamba ile karama ya Mungu ya uponyaji iko, ila nguvu za Mungu za kuponya haziko, na kwa hiyo wanatafuta nguvu upande wa giza. Kwa hiyo shetani, kwa sababu hana karama, atatumia karama ile ile ambayo Mungu ameweka ndani yako kufanya uponyaji. Atatumia karama ile ile ya neno la matendo ya miujiza kupitisha miujiza yake. Anatumia karama ile ile, atatumia karama ile ile ya imani kuhakikisha anakufanya na kuonekana kama ni mhubiri mkubwa, au aina za lugha kuonekana kwamba wewe ni mhubiri mzuri, unatafsiri lugha vizuri na kwa hiyo anatumia mlango ule ule ambao Roho Mtakatifu aliuweka ndani yako ili kujidhihirisha kwa ulimwengu wa giza. Kwa hiyo wengi sana wameanza vizuri, lakini baadaye wakapotea, na wakipotea wengi wanaendelea kuwafuata na wanaingia kwenye anguko kwa sababu hawawezi kupambanua roho. Hawawezi kupambanua roho. Na ndio maana Biblia inasema mtu wa namna hii anakuwa anamsulubisha mwana wa Adamu mara ya pili, kwa sababu Mungu ameweka karama zake ndani yako, umemwasi Mungu, Mungu Roho Mtakatifu ameondoka, umetumia karama hizo hizo kumpa Ibilisi ili azitumie. Na hili inakuwa ni pigo kwako, na Biblia inasema hautasamehewa kama ulikuwa umeokoka na Mungu amekupa karama zake kwa staili hiyo. Ni sawa na vipaji. Watu wengi wana vipaji na vipaji ni karama na Mungu ameweka ndani yao. Kama hawajampokea Roho Mtakatifu haviwezi kuhuishwa. Kwa hiyo unakuta mtu ni mwimbaji mzuri, ni mchezaji mzuri na anaimba mziki, na wapo wasanii wengi wa dunia wanaimba mziki vizuri, na pengine hata sisi watu wa dini tunasikiliza, wanacheza vizuri, na hata wakiimba nyimbo za dini kwenye miziki yao ya dunia unaona wanaimba vizuri, wanacheza vizuri. Au walianzia kanisani wakaenda duniani. Sasa hawakumpokea Roho Mtakatifu pengine, au hawajawahi kumjua Roho Mtakatifu na sio wa dini yetu. Lakini kwa sababu karama ziko, Ibilisi anazitumia zile karama, na kwa hiyo wanaimba mziki wanaita secular au wa dunia au ambao sio wa kumtukuza Mungu. Na kwa hiyo karama za Mungu hazina majuto. Siku wakijiwa na neema wakaokoka, wanarejea kwa Bwana na Bwana anawatumia. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, hii ni sehemu ya kwanza ya somo letu ambalo nitamani nikuletee, ya kwamba kuna tofauti kati ya karama za Mungu na karama za Roho Mtakatifu. Na hizi ambazo nimekupa ni karama za Roho Mtakatifu na vitu vya muhimu au misingi ya muhimu ya kuiishi hizi karama za Roho Mtakatifu ziwe na faida kwako. Na sasa upande wa pili ambao nataka kuletea somo hili ni karama za Mungu. Karama za Mungu. Kumbuka tunaongea tofauti kati ya karama za Roho Mtakatifu na karama za Mungu. Karama za Roho Mtakatifu ziko 9, na hizi wengi tumezoea kuzisikia. Si wengi sana wamezoea kusikia karama za Mungu. Lakini Biblia inaeleza karama za Mungu ziko 5. Kuna karama za Mungu 5, na nitakuonyesha moja baada ya nyingine kwa dakika chache ambazo tunazo. Angalia. Karama ya kwanza ambayo ni karama ya Mungu ni karama ya wokovu. Karama ya kwanza ambayo ni karama ya Mungu inaitwa karama ya wokovu. Waefeso sura ya 2 ule mstari wa 8. Waefeso sura ya 2 mstari wa 8, Biblia ina maneno yanayosema namna hiyo. Efeso sura ya 2 mstari wa 8, Biblia inayosoma inasema, kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo hiyo haitokani na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu. Wokovu ni kipawa cha Mungu. Wokovu ni kipawa cha Mungu. Kwa hiyo anasema mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani ambayo haitokani na matendo yenu, isipokuwa ni kipawa cha Mungu, ni karama ya Mungu. Kwa hiyo wokovu ni karama ya Mungu, ni zawadi ya Mungu. Injili ya Yohana sura ya kwanza mstari wa 12 hadi wa 13, yeyote anayempokea Kristo na kumwamini anafanywa mwana wa Mungu, anapewa zawadi ya kuwa mtoto wa Mungu, anapewa zawadi ya kuwa mtoto wa Mungu. Warumi sura ya 10 mstari wa 10, yeye anasema kwa namna hii. Warumi sura ya 10 ule mstari wa 10, Biblia inasema maneno yafuatayo: kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu. Kwa hiyo wokovu unakuja kwa kinywa, kwa kukiri, ambayo ni zawadi inayotoka kwa Mungu. Tito sura ya 2 mstari wa 11, neema ya Mungu iwaokoayo wanafunzi wanadamu wote imefunuliwa. Neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu. Neema ni kitu ambacho umepewa bure. Kwa hiyo wokovu ni karama ya Mungu. Warumi sura ya 6 mstari wa 23, Warumi sura ya 6 mstari wa 23, Biblia inasema namna hii: lakini sasa mkiisha kuwekwa huru Na kuwa mbali na dhambi na kufanywa watumwa wa Mungu, mnayo faida yenu, ndiyo kutakaswa, na mwisho wake ni uzima wa milele. Kwa hiyo uzima wa milele ni karama ya Mungu. Uzima wa milele ni karama ya Mungu. Unaweza ukasoma pia ile Injili ya Yohana sura ya 10 mstari ule wa 5 kwenda mpaka mstari wa 30. Unaona wokovu ni karama ya Mungu. Wokovu ni karama ya Mungu. Lakini pia habari za towashi kwenye Matendo sura ya 8 mstari wa 27 hadi 39, unaona alipokea wokovu bure. Baada ya Filipo kumhubiria akasema, tazama maji haya, nini kinachozuia nisibatizwe? Na akabatizwa. Kwa hiyo wokovu ni zawadi, ni karama ambayo tunaipewa bure, na unahitaji tu kuamini ili kupokea hii karama ya wokovu. Unahitaji kuamini ili kupokea hii karama ya wokovu. Karama ya pili ya Mungu, karama ya pili ya Mungu, na tunapozungumza Mungu tunaongelea Mungu Baba. Karama ya pili ya Mungu ni karama ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ambaye tumemzungumzia, naye ana karama zake. Yeye mwenyewe ni zawadi ya Mungu Baba kwetu wanadamu, ni kipawa cha Mungu Baba kwetu wanadamu. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 38, Matendo ya Mitume ile sura ya 2 mstari wa 38 na 39, Biblia inasema namna hii. Sura ya 2 ya Matendo ya Mitume mstari wa 38 hata ule mstari wa 39, Biblia inasema, Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina la Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Kipawa cha Roho Mtakatifu. Afu anasema, kwa kuwa ahadi hii hiyo ya Roho Mtakatifu ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu na kwa watu wote walio mbali na kwa wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie. Kwa hiyo hii ahadi ya kipawa cha Roho Mtakatifu ni ahadi ya Mungu kwa watu wote watakaoitwa na Bwana wamjie. Kila anayeokoka anapokea zawadi ya Roho Mtakatifu ndani yake, nafsi ya Mungu mojawapo inakuja kukaa ndani yake. Sura ya 8 Matendo ya Mitume mstari wa 19. Sura ya 8 Matendo ya Mitume mstari wa 19 mpaka ule mstari wa 20. Sura ya 8 mstari wa 19, Biblia inasema, nipeni na mimi uwezo huu, ili kila mtu nitakayemwekea mikono yangu apokee Roho Mtakatifu. Huyu ni mchawi yule Simon alikuwa anafuatana na kina Petro, anaambia na mimi baada ya kuona wanawekea watu mikono wanapokea Roho Mtakatifu, naye akatamani, akataka awape pesa ili nao wampe uwezo huo, akiweka mikono juu ya watu wapokee Roho Mtakatifu. Mstari wa 20 anasema, lakini Petro akamwambia, fedha yako na ipotelee mbali pamoja nawe, kwa kuwa umedhani ya kuwa karama ya Mungu yapatikana kwa mali. Ndugu mpendwa, huyu alikuwa anaomba kupewa kipawa cha Roho Mtakatifu. Petro anamwambia, pesa yako na wewe ipotelee mbali, kwa sababu umefikiri hiki kipawa cha Roho Mtakatifu ambacho ni karama ya Mungu chaweza kupatikana kwa mali. Na akamwambia utubie jambo hili. Kwa hiyo nachotaka uone hapa ni kwamba Roho Mtakatifu ni kipawa cha Mungu, ni karama ya Mungu. Tatu, karama ya huduma. Karama ya huduma. Ile Injili ya Yohana sura ya 4 inatufundisha hilo. Karama ya huduma, Injili ya Yohana sura ya 4. Unamkumbuka yule mama Msamaria ambaye Yesu alimkuta kisimani akamwomba maji ya kunywa. Yule mama Msamaria ambaye Yesu alimkuta pale kisimani akamwomba maji ya kunywa. Injili ya Yohana sura ya 4 ule mstari wa 6 na kuendelea. Unaweza kusoma mpaka mstari wa 48. Lakini ule mstari wa 6 Biblia inasema, Injili ya Yohana, na hapo palikuwa na kisima cha Yakobo. Basi Yesu kwa sababu amechoka na kwa safari yake akaketi hivi hivi kisimani, nayo ilikuwa yapata saa 6. Angalia, akaja mwanamke Msamaria kuteka maji. Yesu akamwambia, nipe maji ninywe, kwa maana wanafunzi wake wamekwenda mjini kununua chakula. Yule mwanamke Msamaria akamwambia, imekuwaje wewe Myahudi kutaka maji kwangu, nami ni mwanamke Msamaria? Maana Wayahudi hawachangamani na Wasamaria. Sasa angalia mstari wa 10. Mstari wa 10 anasema, Yesu akajibu akamwambia, kama ungalijua, kama ungalijua, kama ungalijua karama ya Mungu. Anamwomba maji ya kunywa. Mama anamwambia Wasamaria na Wayahudi hawachangamani, kwa nini uniombe maji ya kunywa? Mungu Yesu Kristo anamwambia, kama ungalijua karama ya Mungu, naye ni nani akwambiaye nipe maji ninywe, ungalimwomba yeye, naye angelikupa maji yaliyo hai.
Ndugu mtazamaji, Yesu alikuwa anamwambia huyu mama ya kwamba ninachokiomba kutoka kwako na wewe kwa kunipatia maji, ninakusemesha jambo kubwa zaidi. Una huduma ndani yako ambayo nataka kuiactivate, nataka kuihuisha. Na wewe kwa kujitoa kwako kunipa mimi maji ya kunywa, mimi nami nitaachilia upako wa kuhuisha hiyo huduma yako na kubadilisha maisha yako kabisa. Na huyu mama hakuona. Na unajuaje kwa anazungumzisha kwa habari ya huduma? Angalia mstari wa 28. Mstari wa 28, baada ya maongezi ya Yesu na huyu mama ya muda mrefu, mstari wa 28 anasema, basi yule mwanamke akauacha mtungi wake akaenda zake mjini akawaambia watu. Kwa hiyo mwanamke akakimbia mjini akawaambia watu. Angalia aliwaambiaje? Anawaambia, njooni mtazame mtu aliyeniambia mambo yote niliyoyatenda. Je, inawezekana kuwa huyu ndiye Kristo? Angalia mstari wa 30, basi wakatoka mjini wakamwendea. Huko nyuma wanafunzi wakamsihi wakisema, Rabi yule. Huo mstari wa 30. Angalia mstari wa 39. Mstari wa 39 Biblia inasema, na katika mji ule wa Samaria wengi walimwamini kwa sababu ya neno la yule mwanamke aliyeshuhudia kwamba aliniambia mambo yote niliyoyatenda. Basi wale wa Samaria walipomwendea walimsihi akae kwao, naye akakaa huko siku mbili. Watu wengi zaidi, mstari wa 41, watu wengi zaidi wakaamini kwa sababu ya neno lake. Wakamwambia yule mwanamke, sasa tunaamini, wala si kwa sababu ya maneno yako tu, maana sisi tumesikia wenyewe, tena twajua ya kuwa hakika huyu ndiye Mwokozi wa ulimwengu. Such a powerful ministry in this woman. Huduma ya muhimu kiasi hicho na ya nguvu kwa huyu mama ambaye hata hakujua nayo. Na Yesu alikuwa pale ili kuihuisha ile huduma. Kwa hiyo karama ya Mungu mojawapo ni huduma. Huyu mama alikuwa ni mwinjilisti na yeye mwenyewe wala hakujua. Baada ya Yesu kuwa amejifunua kwake na ile nguvu ya uhuisho imekuja kwa huyu mama, mama alikimbia mjini akawaeleza watu habari za Yesu. Anambia, je, huyu ni nabii? Na wakamwamini. Alikuwa na ushawishi mkubwa, wakaja wakamsikiliza Yesu. Walipomsikiliza, Biblia inasema watu wengi sana wakamwamini Kristo kupitia yule mama. Na wengine wanasema, sasa hatuamini tu kwa sababu tumesikia maneno yako mjini, lakini umetushawishi, tumekuja tumemuona Kristo, tumemsikiliza, nasi tumeamini ya kwamba ndiye nabii, ndiye Mungu aliyekuja katika mwili. Kwa hiyo mama alikuwa na huduma ndani yake ambayo Yesu alikuwa anamwambia ule mstari wa 10, kama ungalijua karama ya Mungu ungeniambia mimi nikupe haya maji unywe, na ndivyo ilivyotokea. Kwa hiyo huduma ni karama. Unaweza ukaliona jambo hilo kwenye Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa 18. Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa 18, Paulo amkemea mwanamke ambaye alikuwa anazunguka nao mwenye pepo, aliyekuwa akiwaita watu, anaambia, ndugu, hawa ni watu wa Mungu, njooni muwasikilize. Biblia inasema kwa siku nyingi alizunguka na kina Paulo, hawakujua ya kwamba alikuwa ana pepo, mpaka Paulo alipokuja kushtuka kwa uwezo wa Roho Mtakatifu akamkemea. Lakini unaona nini? Huyu mama alikuwa na karama, alikuwa na karama ya huduma ambayo ilikuwa ndani yake, na pengine hakujua, au kama nilivyokuambia, Roho Mtakatifu naye akiweka karama zake ndani yako hazitangui. Kwa alikuwa anaitumia katika uchawi, lakini kimsingi unaona hapa ilitumika kuwasaidia kina Paulo katika kutokuwa mtakatifu kwake, na baadaye asante Yesu kwa sababu alifunguliwa. Kwa hiyo unaona jinsi ambavyo kazi ya huduma inafanya kazi kama sehemu ya huduma ya karama za Mungu. Wakorintho wa pili, Timotheo wa pili sura ile ya kwanza mstari wa 6, Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 6 anazungumza namna hii. Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari ule wa 6. Biblia inasema Paulo anamwambia Timotheo mstari wa 6, anamwambia Timotheo Paulo ule mstari wa 6, kwa sababu hiyo nakukumbusha uichochee karama ya Mungu iliyo ndani yako, karama ya Mungu iliyo ndani yako kwa kuwekewa mikono yangu, maana Mungu hakutupa roho ya woga, bali roho ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi. Uichochee karama ya Mungu iliyo ndani yako, huduma. Kwa hiyo Paulo anasema, anamwambia Timotheo, ichochee hiyo karama kwa kuwekewa mikono na mimi. Korintho wa kwanza sura ya 7, Korintho wa kwanza sura ya 7 mstari wa 6 hadi wa 7. Korintho wa kwanza sura ya 7 mstari ule wa 6 mpaka mstari wa 7. Lakini nasema haya kwa kutoa idhini yangu, si kwa amri, ila nipendalo ni kwamba watu wote wawe kama mimi nilivyo. Walakini kila mtu ana karama yake mwenyewe itokayo kwa Mungu, huyu hivi na huyu hivi. Kwa hiyo Paulo anasema kama watu mkipenda kuwa kama nilivyo sawa, lakini kila mtu ana karama yake mwenyewe itokayo kwa Mungu, sio kwa Roho Mtakatifu, kwa Mungu Baba, na anampa kila mtu apendavyo. Karama ya nne ya Mungu, ndugu mtazamaji, unaiona kwenye Biblia ni karama ya mafanikio na afya. Karama ya mafanikio na afya. Mhubiri sura ya 5 mstari wa 19. Mhubiri sura ya 5 mstari wa 19 na sura ya 6 mstari wa kwanza hadi wa pili. Mhubiri sura ya 15, sura ya 5 mstari wa 19, Biblia inasema tena kwa habari ya kila mwanadamu ambaye Mungu amempa mali na ukwasi, akamwezesha kula na kunywa katika hizo na kuipokea sehemu yake na kufurahia mali yake, anasema hiyo ndiyo karama ya Mungu. Kwa hiyo hapo unaona karama nyingine ya Mungu ni kuwa na mafanikio, kuwa na mali na kuwa na afya yako. Mungu akupe mali, akuwezeshe kula na kunywa katika hiyo. Hiyo ni karama ya Mungu. Sura ya 6 anasema kuna baa naloliona mimi tena chini ya jua, nalo linawalemea wanadamu kwa uzito, mtu aliyepewa na Mungu mali na heshima, hata asipungukiwe na kitu chochote kwa nafsi yake katika yote anayotamani, walakini Mungu hamwezeshi kula katika hizo, bali mgeni hula. Huyo ndiyo ubatili huo, hayo ndiyo ubatili hasa na ugonjwa mbaya. Angalia sura ya 3 mstari wa 13. Sura ya 3 mstari wa 13, Biblia inasema namna hii. Sura ya 3 mstari wa 13, tena ni karama ya Mungu, tena ni karama ya Mungu kila mtu apate kula na kunywa na kujiburudisha kwa mema katika kazi yake yote. Ni karama ya Mungu mtu apate kula na kunywa na kujiburudisha kwa mema katika kazi yake yote. Karama ya mafanikio na afya katika ulimwengu wa roho. Na karama ya mafanikio na afya, Mungu anapoamua kukufanikisha, anatakiwa uwe na vitu viwili kwa wakati mmoja. Uwe na mali yako na uwe na afya yako. Hiyo ndio karama ya Mungu, na ndipo unapofurahia mali yako. Kwa hiyo kulingana na hiyo Mhubiri sura ya 6 mstari wa kwanza na wa pili, kama ukiwa na afya lakini huna mali, hauna karama ya Mungu. Na kama ukiwa na mali hauna afya, hauna karama ya Mungu. Na kama huna mali na una afya, pia unaishi katika ugonjwa mkubwa ambao Mhubiri 6 anasema ni laana. Kwa ukishaona una mali lakini afya yako imepigwa, ujue kuna laana. Ukishaona una afya lakini hauna mali, ujue kuna laana. Ukishaona hauna mali na hauna afya, ujue kuna laana. Karama ya Mungu na baraka ya Mungu, zawadi ya Mungu kwa mwanadamu, kwa watu wapendao, kama Biblia inavyosema, Mungu hufanya kazi na watu wapendao kuwapa mema. Karama yake ni akupe mafanikio ya kiuchumi, akupe mali na akupe afya ili ufurahi katika hiyo mali. Hiyo ni karama ya Mungu. Na ya tano, karama ya Mungu ya tano ni karama ya uongozi na nguvu. Karama ya uongozi na nguvu. Danieli ile sura ya 2 mstari wa 37. Danieli sura ya 2 mstari ule wa 37. Danieli sura ya 2 mstari wa 37, unaiona hii karama ikitajwa, karama ya nguvu, uongozi na nguvu. Sura ya 2 ya Danieli mstari ule wa 37, Biblia inasema, sura ya 2 ya Danieli mstari wa 37, Biblia inasema namna hii: wewe e mfalme, u mfalme wa wafalme, na Mungu wa mbinguni amekupa ufalme na uweza na nguvu na utukufu. Wewe mfalme, u mfalme wa wafalme, na Mungu wa mbinguni, Mungu wa mbinguni amekupa ufalme na uweza na nguvu na utukufu. Kwa hiyo kuna karama ya uongozi na nguvu. Angalia ile Wakorintho wa kwanza, nikusomee sura ya 12 mstari wa 28, afu nitakwambia kitu. Wakorintho wa kwanza sura ya 12 mstari wa 28. Wakorintho wa kwanza sura ya 12 mstari wa 28, Biblia inasema, na Mungu ameweka wengine katika kanisa, wa kwanza mitume, wa pili manabii, wa tatu walimu, kisha miujiza, kisha karama za kuponya wagonjwa na masaidiano. Angalia, na maongozi, na maongozi na aina za lugha. Kwa hiyo maongozi ni moja ya karama za Mungu, maana anasema Mungu ameweka wengine na kati yao kuna karama ya maongozi. Sasa ukichanganya hii mistari ya Wakorintho wa kwanza 12:28 na Danieli wa pili ile sura ya 2 mstari wa 37, karama ya nguvu na uongozi imebeba vitu vinne, imebeba vitu vinne. Imebeba ufalme, imebeba uweza, imebeba nguvu, imebeba utukufu. Unavyoona kwenye ile Danieli sura ya 2 mstari wa 37, karama ya uongozi au maongozi imebeba uweza, imebeba ufalme, imebeba nguvu, imebeba utukufu. Na uweza maana yake ni hekima na utajiri. Uweza maana yake ni hekima na utajiri. Kwa hiyo unaweza ukasema imebeba ufalme, imebeba nguvu, imebeba utukufu. Nilikwambia na uweza jambo la nne, lakini uweza unaweza kaligawa ukasema imebeba hekima na imebeba utajiri. Mambo matano yanakuja kwenye karama ya Mungu.
Kwa hiyo kuna tofauti kubwa kati ya karama za Roho Mtakatifu 9 na hizi karama za Mungu 5. Karama za Mungu 5 ni karama ya wokovu, karama ya Roho Mtakatifu, karama ya huduma, karama ya mafanikio na afya, na karama ya uongozi na nguvu. Na ndugu mtazamaji, kama ilivyo kwenye zile karama za Roho Mtakatifu, nilikwambia mambo 6 ambayo ni ya msingi ili ziweze kuishi na kukufaidisha. Karama za Mungu pia zina mambo ya msingi ya kuyazingatia ili ziweze kukufanikisha, na haya kwa matatu nitakupa tu haraka haraka kwa sababu ya muda wetu. Jambo la kwanza, ili karama za Mungu ziweze kuwa na faida kwenye maisha yako, lazima umuombe Mungu akujulishe karama yako ni ipi, na ukishaijua ichochee. Ile Timotheo wa pili tumesoma 1:6 anasema uichochee karama ya Mungu kwa kuwekewa mikono. Kwa hiyo tafuta kujua karama ya Mungu na ichochee. Mama yule Msamaria hakujua karama yake. Baada ya Yesu kumfunulia kuijua, akaichochea kutafuta watu na wengi wakaokolewa kwake. Jambo la pili, kadri unavyokuwa kiroho ndivyo unavyoruhusu Mungu kuendelea kukufunulia karama hizi. Yakobo sura ya 1 mstari wa 17. Kila kipawa kilicho chema kinatoka kwa Mungu wa miungu na anakizidisha kadri ambavyo unakuwa. Yakobo ile 1:17. Kwa hiyo tafuta kukua kiroho ili Mungu azidi kufunulia karama zake na kukuzidisha kwenye karama za Mungu. Na jambo la tatu na la mwisho, karama inafanya mambo makubwa mawili katika maisha yako. Mambo makubwa mawili katika maisha yako. Mithali sura ya 18 ule mstari wa 16, karama zote za Roho Mtakatifu na hizi karama za Mungu zinafanya mambo makubwa mawili katika maisha yako. Mithali 18:16, Biblia inasema karama ya mtu inamfanyia nafasi. Mithali 18:16, Biblia inasema zawadi ya mtu humpatia nafasi. Hiyo ni kitu cha kwanza. Kwa hiyo karama yoyote iko kukutengenezea nafasi ya huduma, nafasi ya kazi zako, nafasi ya kukufanikisha. Na jambo la pili anasema hiyo karama humleta mtu mbele ya watu wakuu. Kwa hiyo ni karama ya Mungu, ni kazi ya karama ya Mungu kukuleta mbele ya watu wakubwa, kukutengenezea nafasi, kukutengenezea chumba na kukuinua mbele ya watu wakubwa. Kwa hiyo karama za Roho Mtakatifu, karama za Mungu zikija, zinafanya kazi ya kukuinua na kukutengenezea nafasi ya mafanikio. Hizi ni tofauti kati ya karama za Roho Mtakatifu na karama za Mungu, na nina uhakika Mungu amekuhudumia na atakusaidia kuendelea kuzielewa unapozifuatilia ili uweze kuzitumia vizuri katika mwili wa Kristo. Na katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ni maombi yangu ya kwamba kama unataka uthibitisho wa karama zote mmoja wapo ya hizi, iwe zile za Roho Mtakatifu au hizi karama za Mungu, Mungu katika jina la Yesu akujalie kuijua hiyo karama na kuihuisha ndani yako ili ifanye kazi katika mwili wa Kristo. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kama una karama ya imani ndani yako, ni maombi yangu Mungu akaihuishe. Kama una karama ya matendo ya miujiza, Mungu akaihuishe. Kama una karama ya uponyaji, Mungu akaihuishe. Kama unahitaji karama ya wokovu na haujaokoka unasikiliza somo hili, ni maombi yangu katika jina la Yesu Kristo ya kwamba hiyo nuru ya Yesu Kristo ya wokovu ikakuzukie, upokee hiyo karama ya wokovu. Kama unahitaji karama ya uongozi na nguvu huko kazini, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, mahali kokote uliko, unganisha imani yangu na mimi, Mungu akakupe karama ya uongozi, uwe na nafasi nzuri kazini kwako na uongoze wenzako vizuri katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Chochote unachohitaji Mungu akujalie kukipokea kupitia somo hili na maombi unayofanya, Mungu yatakabali maombi yako, ukafanikiwe, ujenge mwili wa Kristo kwa jina na damu ya Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Tukutane wiki ijayo kwenye kipindi tena cha Ijumaa cha Neno la Uzima, muda na saa kama hii. Usisahau kusubscribe na kuweka notification ili vipindi vingine vinavyoachiliwa basi visikupite, upate kupata taarifa na uweze kufuatilia vipindi hivi kila Ijumaa, na mwili wa Kristo ujengwe, na kama ilivyo theme ya huduma yetu au malengo ya huduma yetu, ili haya maneno yanavyokuja ndani yako ya kufanya uwe na uzima tena uwe nao tele, na mwisho wote tukutane mbinguni tukiushangilia ushirika wa watakatifu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Amen.